Sheria zangu wakati wote wa mchezo, jilinde wewe mwenyewe wakati wote wa mchezo. Kuna maswali? Nawatakia mchezo mwema. Touch gloves.
Sasa tunaanza raundi ya kwanza kwenye uzito wa flyweight.
Haya bwana, Kalolo ukimwangalia tu kuanzia mguu mpaka juu, yani unafahamu kuna wale watu wale yani
Ya, kwa muonekano wa nje, ingawa fitness, yani bondia kuwa kwenye boxing shape tunasema ni muunganiko wa utimamu wa vitu vingi, vitu vya nje vya kuonekana na vitu vya ndani ambavyo hatuvioni ikiwemo pumzi.
Yeah.
So kwa muonekano wa nje anaonekana kuwa kwenye shape nzuri, lakini kwa kuwa kwenye boxing shape ni zaidi ya kuwa na muonekano wa nje kwamba umetrain.
Kuna kota hapa nimeliona lakini sijamuelewa Mchanja. Kuna kitu kimoja amekifanya hapa kama mara mbili, yani kwamba ameganda kama sanamu asogei, afu anamsubiri Amiri awe karibu yake, na inaonekana hapa kuna utofauti mkubwa sana wa ile wanasema uzito wa ngumi.
Yeah.
Kalolo ameonekana kwamba yuko vizuri, lakini Mchanja anaonekana kutumia experience zaidi kumruhusu apige, lakini akiwa ameweka gadi yake.
Na naona Kalolo na speed kubwa ya mikono ambayo nahisi kama akichanganya na timing nzuri inaweza kwenda kutengeneza utofauti mkubwa sana kati yake na Hamza.
Kalolo bukta blue dhidi ya Mchanja ambaye bukta yake ina
Nyekundu na kijani.
kijani ya kora mchanganyiko. Mchanja kila nikimwangalia naona kwamba amekuwa more defensive au jiji mnasema bondia wakati mwingine huwa mnamsoma mpinzani, inanipa tatizo kwamba tayari mouth guard imeshatemeka hapo, bado anapigwa tu kama punching bag bila majibu. Lakini zimekuwa ni ngumi za kwenye body, ingekuwa kichwani hapa shughuli anaomba maji. Yeah, yale mambo special kwa kiasubiri sasa. Shughuli imeanza. Namuona kijana Kalolo akiwa anathibitisha kwamba hajawekewa hela ndogo tu hapo na Mafia. Kijana mwingine huyo.
Yeah. Naona mpaka sasa amefanikiwa kumlazimisha Hamza kuwa kwenye defense zaidi, na imekuwa ni raundi ya kwanza ambayo so far amefanikiwa kuitawala na kurusha ngumi nyingi sana.
Angalia kukamata kwako. Uliona kama huyu Hamza katema mouth guard.
Kuna wakati alitema. Lakini sasa kitu kingine ambacho kinanionyesha nani Aidan pamoja na Chino ni kwamba hawa mabondia wa Mafia wamepata training fulani.
Yeah.
Kuna tofauti ambao nauona wanapo katika mabondia wale waliopanda mpaka sasa hivi. Lakini pia ukiachia hapo unaona utayari. Angalia dressing code yao, mavazi jinsi walivyo, kuanzia kiatu chao mpaka gloves ambazo wamevaa.
Yeah.
Confidence imekuwa ni juu. Wana deni hapa. Labda inaonekana tajiri Zayumba amemwambia usiposhinda hapa na wapeleka Muheza kulima machungwa.
Hatari.
Raundi imekamilika hiyo. Sasa ni kwenda katika utaalamu zaidi kuweza kupata tathmini kutoka kwa Chino naye Aidan kuhusiana na pambano hili. Naam.
Kalolo Amiri kwa sababu alifanikiwa kurusha na kufikisha ngumi nyingi sana, lakini kubwa alifanikiwa kumlazimisha Hamza muda mwingi kuwa kwenye defensive mode.
Ndio.
Na moja kati ya weakness ambayo nimeiona kwa Hamza ni ana reach advantage, ni mrefu dhidi ya Kalolo Amiri, lakini sijaona akitumia jab yake.
Kwa upande wangu mimi nilichokiona kwamba hapa kuna vitu viwili, mmoja fight kama anaitaka sana, mwingine amekuja ku defense.
Hataki kupigana.
Ya, hataki kupigana.
Na ukiwa kwa uzoefu wako na uangalia, ingawa ngumi wanasema zitabiriki, knockout zitabiriki. Tunamaliza raundi 6 ili pambano.
Hapana, round 6 ziweze kuisha.
Inawezekana maji yakaitwa mai.
Ya, round 6 ziweze kuisha.
Mchanja anaonekana amekubali kwa sababu mara nyingi ukali au uzito wa ngumi mpinzani wako unakuja kukutana nazo kwenye ulingo.
Ya.
Mchanja amekuwa ni more defensive, anapeleka nyingine Kalolo, anapeleka Kalolo nyingine. Mchanja anashika bado, anapiga body punch, anapeleka juu. Referee Mkarafua akiwa makini karibu kabisa hapa, anaambia piga, hamna kukumbatia. Bado anakwenda tena Kalolo, anapiga tena body, anapenda, anapiga body. Kalolo Amiri hataki kutulia, ngumi haipoi. Jab kidogo ambayo Hamza Mchanja anaitumia Ingeweza kumsaidia kama angekuwa anaitumia kwa uhakika, lakini anaonekana amekubali kabisa na kumleta mpinzani wake karibu. Refa Mkarafuu anaambia hapana, hatupigani ngumi namna hiyo, twende tena tupigane. Amiri ataendelea kile kile, anamtafuta ni jisati kwenye kona, lakini naona kile ambacho kilikuwa cha mchanganyiko ambacho alikuwa anakipiga Amiri ni kama kimepungua, naye anakubali kuingia katika mfumo wa kukumbatiana.
Ya, naona kaingia kwenye mfumo wa Hamza na kukumbatiana.
Haya,
Hii mechi wanaweza wakamaliza kwa sababu huyu Kalolo anaonekana anaweza kumwataki mtu ambaye naye anafunguka kupigana.
Yeah.
Ya, ila kama huyu naye anakuwa na defense sana hivyo, naona Kalolo anakosa sehemu ya kupiga.
Ana struggle.
uzoefu.
Ya, ana uzoefu.
Ana struggle na
Ana uzoefu wa kumshawishi bondia mwenzake kufungua gadi.
aifungue mikono, yes.
Ya.
Sasa na ukiangalia na kwa kimo chake, moja kati ya mambo ambayo ulitarajia kuona akianza kuyafanya kabla ya kuanza kuwinda kichwa, ambako tayari Hamza amekuwa hataki kuguswe, yani kama hataki kupigwa, yani anaogopa ngumi. Kwa hiyo
Na Kalolo Haida hapo ni kukatiza, anaonekana kwamba ule mpango aliokuwa nao mwanzoni haupo. Yani sasa hivi ni ngumi zake, yani anahesabu, anavizia, yani kwamba kaa hapa ndio nipige, hamna mchanganyiko.
ule mfululizo wa ngumi umekosekana, na hata akipiga unaona ngumi nyingi anapiga ambazo hazitui kwenye maeneo yote hatarishi ya mwili wa mpinzani wake. Ndio nikawa zungumza, ilikuwa ni issue ya kutumia body punch sana sana kuanza kufanya setup ya ngumi za kichwa. Of course analifinya tumbo na anajaribu kulificha Hamza, lakini bado naona kuna baadhi ya openings ambazo kama Kalolo angeziona na kwanza kupiga, especially kwenye maeneo haya
Mbavu chana.
Mwenye mbavu.
pembeni kwenye mbavu huku, labda inaweza kuanza kumsaidia kumfanya Hamza aanze kujifungua huku juu na kuwa fursa kwake kuweza kupata kichwa cha Hamza kirahisi sana
Chino, ungekuwa wewe hapa ndio Kalolo, wapi nafasi ambayo unaiona ingemlazimisha Hamza kukuachia ufanye kile unachokitaka?
Ningembadilishia mchezo huyo.
Okay.
Yaani ningepigana kama mimi ndo namuogopa yeye. Kwa kama ningekuwa nikimpiga jabu alafu mimi ningekuwa kama namkimbia. Ningemwaminisha kwamba yeye ana nguvu zaidi yangu ili afunguke tu kupigana.
ili akufuate.
Ya, ili anifuate aone mechi, mbona kama mechi ni rahisi.
Ya, lakini yeye ambacho anakikosea pamoja na hayo Kalolo, bingwa wa zamani wa kickboxing. Unaweza kuona kweli Kalolo bado ni mgeni katika, kuna baadhi ya sheria zinakuwa ngumu, lakini ni bondia ambaye anaonekana ameenda oh! Haida nilichosema kile ni kama mashine, kulikuwa ngumi hamna majibu.
Yeah.
Naona referee Mkarafuu ameamua kwamba njia sahihi ya kumwokoa Mchanjo ni kusimamisha na kumaliza pambano, kwa sababu Chino,
Uelewe?
Naam.
refa ametumia busara kufanya hivyo, lakini ilikuwaje hivyo?
Kwa sababu sio sheria. Sheria lazima ndio nimekata. Sheria huyu ameretire kabla hapo.
Refa hapana, hajatumia busara.
Na unamsikia hapa anasema,
Umalizaji wake naye hakuwa sahihi.
Elewi chochote basi, yani atajipanga katika game nyingine.
msikie refa.
Ngoja tuone replay.
Umesikia? Umalizaji wake haukuwa sahihi refa.
Refa eh?
Ya, angalia hapo.
Kalolo anza chini, ilikuwa ni body punches,
Aha, hebu tuangalie.
Ya.
akapanda juu, uppercut.
Unajua alichokifanya huyo?
Uppercut.
Huyu alipiga goti, alitakiwa muhesabie.
Oh, wakati anaenda chini.
Yani huyu alipopiga goti alitakiwa muhesabie.
Hiyo uppercut.
Umeona ukapiga goti.
Yeah.
Alitakiwa muhesabie, hiyo sio flat KO.
Ndio.
Kwamba kusema bondia akashinda, hapana. Yeye alipiga goti, alitakiwa muhesabie.
Aida, picha ya kwanza tulikuwa tujaona hii
Ilikuwa ni L stoppage. Yani mwamuzi aliwahi ku stop fight
kabla ya muda wake.
Ya.
kabla ya wakati kwa sababu Hamza halikuwa hajapoteza fahamu au hajalala kwenye namna ambayo haoneshi mwili haoneshi activity yoyote ile.
Ya.
Hivi sasa kwenye stage ni kwenda kutangaza matokeo. DJ, hivi sasa kinachofuata kwenye ring ni kwenda kutangaza matokeo na nitaje, ladies and gentlemen, mshindi ni TKO round ya tatu kutoka Blue